Ni miongoni mwa wachezaji ambao bado wanawadai ama wanamdai Pacome Zouzoua. Yeye anasema kwamba msimu huu Pacome Zouzoua anasema ametoa siri kwamba msimu huu lengo la kuchukua ubingwa msimu huu na pia ni kuwafurahisha mashabiki. Na nikinukuu maana yake anasema kila mchezaji wa kikosi chetu hataki kufanya makosa anapopewa nafasi, kwani wote ni bora, jambo ambalo linaongeza ushindani mkubwa zaidi. Sioni kama kuna jambo litatushinda msimu ujao, kwani mipango yetu si kubeba makombe tu kama tulivyoanza na Ngao ya Jamii tulioikosa mwaka jana. Pia tutawafurahisha mashabiki na viongozi kwa ujumla. Yaani msimu huu wananchi si tu kubeba makombe, wanataka wananchi wanapoenda kutazama mechi zao wakitoka pale wamefurahi.
Naamini kuna kitu kimoja ambacho Raymond huwa anakizungumza kwenye uongozi. Lazima kuwa kuna kauli ambayo kiongozi wa juu anapoitoa basi inakuja kumfikia mpaka mtu wa chini huku. Aidha kwa mfano kwenye taasisi labda ya Yanga, Hersi anapozungumza kauli hii, basi hiyo kauli mara nyingi huwa inakuja mpaka kwa mfanya usafi aliyopo ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia kwa mazingira namna moja ama nyingine, yanaweza akawa yanaakisi hichi ambacho tumekuwa tunakizungumza. Matamanio ya kocha Miguel Gamondi ndani ya upande wa kocha cha Yanga mara nyingi huwa amekuwa anasisitiza kwamba tutaenda kwenda kucheza mechi ya mpira wa miguu, tutapata matokeo, lakini lazima tucheze pia na mpira wa kuwafurahisha nani? Mashabiki, kwa sababu ni mashabiki ambao wanasafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanyaje?
Mashabiki. Yeah.
Kuja kuangalia mechi yao.
Shuhudia timu yao.
Kwa hiyo huwezi ukacheza mpira pasipo kuweza kuwafurahisha nani?
Mashabiki.
Mashabiki. Na tukumbuke hizi ni timu za wanachama. Kama unapowatoa mashabiki utakuwa unacheza kwa ajili ya nani? Au utakuwa unapambana kwa ajili ya nani? Naamini kila jambo mara nyingi huwa linafanyika lazima liwe na sababu, si ndio? Unacheza mechi ya mpira wa miguu, malengo yako ni yapi? Sababu yako ni ipi ambayo ya kuweza kucheza pale? Kwa hiyo nadhani ameenda kutembelea track ambayo mara nyingi Gamondi huwa anaizungumza. Na mara nyingi amekuwa ni muumini, anasema kwamba lazima ifike hatua mashabiki wa fly, kwa sababu unakuta kuna wengine wana stress za maisha, hali za kiuchumi zimekuwa ngumu. Kwa hiyo lazima anapoingia kwenye zile dakika 90 za mechi unahakikisha kwamba unamtoa kwenye ile dunia ya mawazo ambayo alikuwa nayo na kumletea dunia ambayo itakuwa kwa na furaha. Na of course tumeona ukiutoa mpira wa miguu ni kipi ambacho chenye furaha zaidi kwa hapa nchini Tanzania kwenye misimu hivi karibuni, unawezekana kikawa ni hakuna, si ndio? Sasa hivi wadada wengi ambao tuko nao hapa Tanzania wengi wao wamekuwa wanajinasibisha zaidi na mpira wa miguu. Kwa sababu gani? Ni sehemu ambapo kifuraha inawapa furaha, lakini pia kwa wajasiriamali, issue nzima za kiuchumi. Kwa hiyo naamini mpira wa miguu sio tu dakika 90, lakini pia mara nyingi huwa zinaenda kwenda kubadilisha taswira za wachezaji. Lakini amezungumzia pia na ushindani ambao uliopo kwenye upande wa kikosi, na ni kitu ambacho ni bora zaidi. Ili uwe na kikosi bora lazima pia uwe na wachezaji bora.
Bora.
Huwezi ukawa na wavunja kuni wengi kwenye timu ukatarajia kwamba utakuwa na kikosi bora. Yaani kikosi bora mara nyingi haimaanishi kwamba uwe na timu mbili ambazo zinaweza zikacheza kwa wakati mmoja tofauti, hapana.
Mmoja. Acha.
Yaani yule ambaye atakayetoka na yule ambaye anaenda kwenda kumpokea wasio wanaachana kwenye upande wa quality. Ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji huko ndani ya kikosi cha Yanga, anatoka Clement anaingia Dube, si ndio? Kwenye benchi pia kuna mtu yupo ambaye ni Jean Baleke, kuna Kennedy Msonda, hao wote wapo na wana washambuliaji wanne.
Kennedy Musonda.
Kwenye wanne anatakiwa aanze mshambuliaji mmoja pekee, na ikiwezekana pengine kama mechi itakuwa nzuri kwa huyo ambaye atakayeanza, basi kuna watatu ambao wako benchi.
Mmoja.
Huo ndo ushindani wa kikosi ambao tunaozungumza. Eneo la kiungo pia vile vile, ndani una Pacome, nje kuna Chama, ndani una Duke Abuya, nje kuna Mudathir Yahya. Huu ndo ushindani ambao nadhani amekuwa anauzungumza zaidi Pacome kwenye upande wa kikosi chao cha Yanga.
Ray, unazungumziaje hapo?
Mpira ni starehe, Sheikh, na unapoenda kufanya starehe maanake unataka uenjoy, unataka kusahau matatizo yako, unataka kufeel, kuhisi uko hai.
Ah?
Watu wanaenda kwenye viwanja kupata hiyo starehe, na ili wapate, na maana timu inabidi icheze vizuri, au uwe ni sasa ukienda sehemu ya kujivinjari lazima unataka upate huduma nzuri. Sasa huduma nzuri ni timu kucheza vizuri. Kwa hiyo I do believe watu wanataka kuwapa kile mashabiki ambacho wanakihitaji na mziki pia.
Na sasa hivi amewekana na burudani ya muziki pia.
Ile ni starehe. Yaani sasa hivi mpira wa miguu sio kwamba inaenda kuchezwa mechi, ni mtoko.
Yeah.
Yaani wewe na familia yako mnaenda kuenjoy football, mtaenjoy mziki, mtaenjoy chakula kizuri.
Ni mtoko wa familia.
Kwa hiyo nafikiri Namuelewa kile Pacome anajaribu kuzungumza, lakini sio rahisi kama ambavyo inazungumzwa.
Sawa. Bwana, usajili wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Kila mtu amekuwa akitoa maneno yake baada ya kusajiliwa Yanga. Na hapa kwa mujibu wa mchambuzi wa habari za michezo Hans Rafael anasema kuwa Chama hana furaha Jangwani. Haswa kuanzia bench mbele ya Pacome. Kabla sijanukuu hapa hapa tuanzie. Ni kweli hana furaha?
Chama ni mchezaji mkubwa. Sitaki kuamini kama hana furaha, si ndio? Lakini kwa picha ambazo ninazoziona kwenye viwanja vya mazoezi, namuona ni moja kati ya wachezaji ambao anajumuika na wenzake, si ndio?
Yeah.
Na hata ukiangalia kwenye mechi dhidi ya Azam wakati akiwa bench, goli la Chadrack Boka alisimama akaenda akashangilia na wachezaji wenzake. Sijajua anaitafsiri furaha ipi ambayo mchezaji anatakiwa kuwa nayo, si ndio? Na ukiangalia Chama ni moja kati ya wachezaji wakubwa na kila mmoja amekuwa anajaribu pia kuweza kumpambania kuhakikisha kwamba anarejea kwenye ule ubora ambao alikuwa nao.
Yeah, kwenye ubora.
Siamini kama Chama kashuka ubora, hapana, bali hajapewa pia muda wa kutosha, na ni mechi ambazo nimemuona Chama zaidi akicheza wakati Yanga washapata matokeo, si ndio?
Ila
Wapo kwenye zoni ya kwenda kudefense ushindi ambao wameenda kwenda kuupata. Ukiangalia mechi ambayo aliingia dhidi ya Simba, tayari Yanga walikuwa wanaongoza goli moja, si ndio? Kocha Fadlu Davids alichokifanya baada ya kuona kwamba tayari tushatangulia goli moja, hatuna cha kupoteza, alianza kuongeza washambuliaji kwenye eneo la ushambuliaji, si ndio?
Yeah.
Alichokifanya pia Gamondi ni kwenda kuboresha pia kwenye eneo la ulinzi. Na kama unakumbuka kwenye ile sabu ya Chama aliingia Bakari Nondo Mwamnyeto na walitoka kama viungo wawili kama sikosei, ambapo kwenye wale viungo wawili sabu moja aliingia beki, nyingine ndo aliingia nani? Clatous Chota Chama. Maana yake ni nini? Ni kwamba timu haitarajii kumiliki mpira kwa asilimia kubwa, si ndio? Wanahitaji wafanye mashambulizi ya kushtukiza kuhakikisha kwamba kwanza wanalinda ushindi ambao wameupata wa goli moja, lakini cha pili, kama itatokea nafasi wakapata nafasi ya goli, basi wanaweza wakafanyaje? Wakascore. Lakini jukumu mama ni kuhakikisha kwamba timu inafanyaje? Inalinda ule ushindi. Chama kaingizwa kwa sababu anajua ni moja kati ya wachezaji ambao ni mzuri akiwa na mpira na ni ngumu yeye zaidi kuweza kufanyaje? Kuweza kukabika. Mechi ya pili dhidi ya Azam nako tuliona vile vile aliingia kipindi cha pili, ambapo baada ya kipindi cha kwanza timu ya kwanza ilifanikiwa kuweza kupambana wakapata ushindi wa magoli 3, si ndio?
Juma, unahisi kwa nini anakaa nje?
Ya quality ya wachezaji ambao waliopo ni ngumu sana sasa hivi kumweka bench Pacome bila sababu ya kimsingi, kisa tu Chama afanyaje?
Na
Acheze.
Acheze. Yaani itamletea hata mwalimu maswali mengi. Kwa mfano, unaweza ukampumzisha mchezaji asicheze mechi inayofuata, labda mechi inayokuja ina umuhimu zaidi, si ndio? Ukiangalia kwa mfano kama kwenye mechi ya kesho dhidi ya Yanga, naamini pia inawezekana Gamondi akataka kabisa kumaliza mechi. Ili kwa sababu ukiangalia kesho atakuwa ni tarehe 18, 17, si ndio?
17. Yeah.
Kwenye 17 mpaka tarehe 29 Yanga wanatakiwa wacheze mechi tatu hapa. Wanacheza mechi ya away wakiwa dhidi ya Vital O, afu mechi ya home pia dhidi ya Vital O. Tarehe 29 wanaenda kwenda kucheza mechi ya ligi, si ndio? Kwa ukiangalia ndani ya hizi siku 11 tuseme, Yanga wanatakiwa kucheza mechi tatu.
3.
Kitu ambacho siamini kama mwalimu anaweza game ya kesho akaitengeneza atoke sare, kwa sababu atajipa mlima mkubwa sana kwenye mechi inayofuata. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho, na ndio maana hata mwenyewe kazungumza kwamba ataenda kuimaliza nini mechi, ili mechi inayofuata ya marejeano pengine anaweza akatafuta sare au akatafuta ushindi mwembamba, lakini kashapata tayari nini matokeo.
Mapema. Sawa. Ray. Clatous Chota Chama mwamba Lusaka.
hata uwe professional vipi, hamna mtu ambaye anafurahia kukaa kwenye benchi.
Yeah.
Chama alikotoka alikuwa ni regular starter kwenye timu aliyotoka ambayo ni Simba.
Yeah.
Anaamini ana uwezo, of which kila mtu anajua ana uwezo, na inawezekana anajua kabisa mtu ambaye yuko mbele yangu kuna kitu amenizidi, lakini kama binadamu kuna namna tu hauta feel comfortable. Yani kuna namna tu naistahili kucheza.
Yes.
Ipo kwenye football. Sasa wewe utakavyoifanya, yani utakavyoichukulia ndio itakavyokutoa wewe. Utaichukulia kama changamoto ili ujifunze kwa yule ambaye anaanza mbele yako, ama utaanza kuichukulia kuleta maneno ya sumu, kuwaingiza watu wengine na ukaanza kuleta vikundi kwenye timu. Ni yeye tu anaamua, na nafikiri kama kweli ni professional anatakiwa aelewe. Hata yeye wakati yupo klabu ya Simba kuna watu walioacha uwezo na walikuwa wanamsubiria yeye.